Mungu sana kwa maana kwa kweli Mungu ni mwema. Unaonaje mtu wa Mungu, bibi yako akiwa anasimama anaimba hapa, si unapata raha duniani mwanaume? Unaonaje? Unasikia raha duniani, na iwe kwamba anatii mpaka nyumbani anatii. Watu wa Mungu, unaona ni raha duniani. Unaonaje mwanamke wakati mume wake anasimama anatoa pesi, anatoa tena? Watu wa Mungu, unaonaje? Unajihisi kweli umefika nyumbani, umefika kwa baba. Yaani watu wa Mungu, hapa kuna raha. Kama kuna kanisa ambao unahitajika uingie upate raha duniani ni watu wa Mungu. Lakini leo tutajua Biblia itasema. Hatutaki tuongee na Biblia ikiwa kwenye meza. Biblia itatufundisha, kisha wewe na mimi tutatii, maana Bwana wetu anahitaji watu watiifu. Kwa hivyo watu wa Mungu, karibu sana. Mgeni ukiwa unahitaji kukaa, usiwe na wasiwasi, wewe pita tu. Wenyeji wakikuona anasimama, unapata raha duniani kwenye kiti. Alafu baadaye unasikiliza neno kwa raha zako. Watu wa Mungu, karibu sana. Wale matajiri, masikini, wale ambao wamekuwa kanisani leo, wale ambao wanaenda kanisa kesho. Watu wa Mungu, usiwe na wasiwasi. Hapa tutauliza Biblia kila swali. Leo tutaiuliza, je, nani akaleta Mungu? Huyu ni Mungu gani ambaye tunaabudu? Ni kama amechanganyikiwa. Wengine tuende kanisa leo, wengine waende kesho, wengine Ijumaa. Naona watu wa Mungu hapa lazima tuulize vitabu. Inakuwaje mtu aende leo kanisa, mwingine aende kesho, mwingine Ijumaa? Huyo ni Mungu gani watu wa Mungu? Huyo ni Mungu gani lakini? Ya, hiyo tutauliza Biblia leo. Kwenye Waislamu nimeweka Qur'ani kwenye meza, nitaiuliza. Nitauliza Biblia itupe ile mpangilio wa Mungu aliyoweka wakati aliumba Adamu na Hawa, ili wewe na mimi tupate kutii. Wacha tuombe, tuanze kwenye mafundisho. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunakuhimidi kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu ulituumba kwa mfano wako ili tukutii, maana pasipo wewe hatuwezi. Ninajua kuna watu wanatusikiliza, wengine wakiwa mbali, wengine karibu, wengine wakiwa kwenye bodaboda, wengine kwenye vibanda, wengine wakiwa kwenye duka, wengine nyumbani. Wote hawa ni watoto wako. Haijalishi hawajakuwa wakienda kanisani, lakini umejileta kwenye uwanja huu ili ujifunue kwao, baada ya kusikia wafanye uamuzi, wapate kuanza kukuabudu kwa roho na kweli. Anza pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Sasa watu wa Mungu, nilikuambia hapa duniani masuala ya kumwabudu Mungu si maoni ya mtu, si hadithi ya mtu, si masuala ya paukwa na pakawa. Hiyo unaweka nyumbani. Wakati mtu anamwabudu Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu alitoa manyo ama kitabu ambacho kinaelekeza watu wa mwabudu. Mwenyezi Mungu wako kutuma usome gazeti, Mwenyezi Mungu wako kutuma usome nofo, lakini alitutuma tusome nini? Kitabu inaitwa Isaya 34:16 inasemaje? Kitabu cha Isaya 34:16 Mwenyezi Mungu anasemaje?
Inasema Isaya 34:16 inasema tafuta.
Inasemaje 16? Inasema tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome. Watu Mungu, Biblia inasema kwamba wewe na mimi mahali ambapo tutatafuta ili tukasome, ili tuelewe kile Mungu anahitaji ni kwenye Biblia, watu wa Mungu. Yaani hakuna mahali kwingine. Mwenyezi Mungu hataki roya hasimame kwa niaba yake. Hataki hakimu hasimame kwa niaba yake. Mwenyezi Mungu ametupatia kitabu kinaitwa Biblia, kinaelekeza akina mama, kinaelekeza wazee, kinaelekeza vijana, kinaelekeza watoto. Wakati tutakisoma tutajua jinsi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Swali ambalo nitakuuliza mpendwa, wewe huo unapenda kusoma Biblia? Wewe huo unapenda kufuata neno ama unafuata watu? Watu wa Mungu, Biblia inasema tutafute kwenye kitabu cha Bwana tusome.
Naweza simama pande ile kwa wale watu pande ile, naweza simama pale.
Wakati tunatafuta kwenye kitabu cha Bwana tukasome, Biblia inasema kwamba hakuna hata mtu mmoja ambaye atapotea, hakuna hata mtu mmoja hatamkosea mwenzake.
Naweza simama pale mbele.
Wakati unasoma Biblia na mimi ninasoma Biblia, ninajua kwamba tunastahili tupendane. Haijalishi ulizaliwa na nani, haijalishi wewe ni maskini, haijalishi wewe ni tajiri. Wakati tunasoma Biblia inatupa mwelekeo jinsi ya kuabudu Mwenyezi Mungu. Kumbe kitabu cha kweli Ambacho kitatupa majibu yote inaitwa Biblia. Sasa ninataka niulize Biblia, ili mtu aonekane ameokoka anastahili afuate mwelekeo gani? Nisaidie Zaburi 119 155, Psalms 119 155 inasemaje? Haraka haraka msomaji, inasemaje?
119 155
Wokovu uko mbali na wasio haki.
Inasemaje?
Wokovu uko mbali na wasio haki.
inasema pumzi ya Mungu.
Ehe,
Wokovu uko mbali na wasio haki. Kwa maana wajifunze amri za Mungu.
155
Wokovu uko mbali.
inasemaje?
Wokovu uko mbali na wasio haki.
inasema wokovu umbali na wasio haki.
Na wasio haki. Wasio haki kwa maana
Msomaji soma chenye kimeandikwa, inasemaje?
Inasema wokovu umbali na wasio haki,
Ehe,
wajifunze amri zako.
wokovu uko mbali na wasio haki,
kwa maana
Kwa maana wajifunze amri zako,
kwa maana
hawajifunzi amri zako.
amri zako.
watu wa Mungu, sikia vile Biblia inasema. Biblia inasema kwamba wokovu, kile kitu inaitwa wokovu. Wokovu uko mbali na wasio haki, kwa sababu hawajifunzi amri za Mungu. Kwa hivyo mtu akisema ameokoka na ajifunzi amri za Mungu, huyo mtu hajaokoka. Watu wa Mungu, nataka unifuatilie, maana masuala haya ni serious sana. Masuala haya ni serious, maana Yesu akija anakuja kuchukua watu wameokoka. Sasa Biblia inasema kwamba wokovu uko mbali na wasio haki, kwa maana hawajifunzi amri zako. Kwa hivyo mtu kama hajifunzi amri za Mungu, hata aruke juu, hata aitishe moto kutoka mbinguni, hata afufue wale wamekufa, hata viwete watembee, kama ashike amri za Mungu, huyo mtu bado hajaokoka. Na kama hajaokoka, basi Biblia inamuita jina gani? Nisaidie kitabu kinaitwa Yohana wa kwanza 2 aya yake ya 4. Na kama hajaokoka basi kwa sababu hajatii Mungu kwa kushika amri zake, Biblia inasema yeye ni nani?
Yeye asemaye nimemjua wala ashiki amri zake ni mwongo, wala yeye asemaye nimemjua mwongo.
Kitabu kinaitwa Waraka wa kwanza wa Yohana 2:4 inasemaje?
Yeye asemaye nimemjua,
Inasema
Ehe.
yeye asemaye nimemjua, nimemjua wala ashiki
yeye asemaye nimemjua
Yeye asemaye nimemjua
amri zake ni mwongo,
wala ashiki amri zake
mwongo.
wala ashiki amri za Mungu, huyo mtu ni mwongo.
ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake.
Watu wa Mungu, sikiliza maneno makubwa hapa. Biblia inasema kwamba wakati wowote utasema unamjua Mwenyezi Mungu na wewe ushike amri za Mungu, wewe ni mwongo, wala kweli haina ndani yako. Watu wa Mungu, kuna wakati nilikuwa mwongo pia, maana sikukuwa nimetii kile ambacho Biblia inasema. Lakini wakati nilianza kusoma, nilianza kujiona jinsi mimi ni muongo. Inawezekana hata wewe ni muongo, ni kwa sababu hujajua kwamba wewe ni muongo. Lakini Biblia imesema kwamba yule mtu ambaye anasema amemjua, haijalishi ni pasta, haijalishi ni nabii, haijalishi ni bishop, haijalishi ni kabila gani, haijalishi ni dini gani, la msingi asema amemjua Mungu. Na wakati anasema amemjua Mungu, ipatikane kwamba ashiki amri za Mungu, ipatikane kwamba yeye si mtiifu, huyo mtu ni muongo, wala kweli haina ndani yake. Watu wa Mungu, unaonaje maneno hayo? Na unajua uongo hawaingii. Hiyo unastahili ujue mtu wa Mungu mapema sana. Uongo hawaingii mbinguni. Tutasoma ile andiko baadaye. Sasa Mungu amesema kwamba mtu yeyote ambaye anasema amemjua Mwenyezi Mungu, anasema ameokoka, lazima mtu yule hatii amri za Mungu. Sasa tunataka tujue hizi amri za Mungu ni gani? Maana kuna watu wamefundisha kwamba eti zile amri ni za Musa. Kuna watu kama hawa watu wa Mungu. Kuna watu wanasema kwamba waachana na sheria za Musa. Leo tunataka tuulize Mungu, Mungu ni Musa aliandika ama ni wewe? Na tukipata ni Mungu aliandika, hauna njia nyingine mtu wa Mungu. Itabidi unyenyekee chini, itabidi ufungue moyo, itabidi ufuate kile Mungu amesema.
Kutoka 31 31:18.
Lakini tukipata ni za Musa, uachane mtu wa Mungu.
Kutoka 31:18.
Za Musa waachane. Lakini ukipata ni za Mungu, fanye bidii.
Watu wasikie.
Nisaidie Kumbukumbu ya Torati 9:9 inasemaje? Je, hizi amri ni nani kasiandika? Hizi amri ambazo Mungu anasema kwamba watu tufundishe watu wa Mungu, tufundishe kabila zote, tufundishe dini zote. Hizo amri nani kaandika? Biblia inasemaje?
Inasema na hapo nilipokwea mlimani
Ehe. Musa alipokuwa mlimani,
kwenda kuzipokea mbao za mawe,
Musa akaenda kupokea mbao za mawe.
nazo ni mbao za agano la Bwana
Nazo ni mbao za agano alizofanya Pamoja nanyi.
Ndipo nikakaa mule mlimani siku 40
Ndipo Musa akakaa mule mlimani siku 40.
usiku na mchana, sikula wala kunywa maji.
Musa akakaa usiku na mchana. Musa hakula kitu wala kunywa maji.
10 inasema Bwana akanipa zile mbao mbili
Inasemaje? Bwana akanipa zile mbao mbili
za mawe zilizoandikwa kwa kidole cha Mungu.
zilizoandikwa kwa kidole cha nani?
Cha Mungu.
Watu wa Mungu, elewa maneno haya. Maneno haya kanisa mingi, manabii wa uongo wamedanganya watu wa Mungu, wa mabishopu wa uongo wamedanganya watu wa Mungu. Si kupenda kwa wale watu, kwa sababu kuna watu tofauti tofauti. Kuna watu wamefungua kanisa hapate masuala ya tumbology, yaani tumbo inamsumbua kwa sababu mjengo ni kazi ngumu, kuendesha pikipiki ina baridi, anafungua kanisa ili apate hela zake. Wewe Mkristo ndio mteja wake, wewe ndio stock, lakini huwezi ukajua. Sasa Biblia inasema Musa aliitwa na Mungu mlimani, akakaa siku 40 mchana na usiku. Musa hakula chakula wala kunywa maji. Baada ya siku 40, huyu ambaye anaitwa Mwenyezi Mungu akampa mbao mbili za mawe zimeandikwa kwa kidole cha Mungu. Kumbe hizi mbao mbili, mwenye aliandika mbao mbili anaitwa Mwenyezi Mungu. Tuulize Biblia, hizi mbao mbili ni nini uliandika? Tunataka tujue, Biblia tuambie. Hizi mbao mbili zilikuwa zimebeba nini? Ni nini Mungu aliandika? Nisaidie Kumbukumbu ya Torati 4:13. 4:13 inaitwa Deuteronomy chapter 4 verse number 13. Zile mbao ambazo Musa alipewa zimeandikwa na kidole cha Mungu, zilikuwa zimebeba nini? Biblia inasemaje?
Inasema akawahubiri agano lake
Ehe. Mungu akahubiri agano lake
alilowaamuru
aliloamuru kulitenda,
yaani zile amri 10, akaziandika juu ya mbao mbili
yaani zile amri 10 akasiandika juu ya mbao mbili.
za mawe.
Watu wa Mungu, sikia maneno haya. Kumbe Mwenyezi Mungu ameandika amri 10 kwa mbao mbili za mawe. Watu wa Mungu, elewa maneno haya. Hapo Moro, elewa maneno haya. Musa hakuandika amri 10. Musa hakupatiwa kibarua cha kuandika amri 10. Mwenyezi Mungu aliandika, maana ile tabia si ya Musa, ilikuwa tabia ya Mungu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akupatiana kibarua. Halafu unapata mchungaji, mtu kama mimi amevaa tai, anaambia watu kwamba ni Musa aliandika. Naona ni kitabu gani alisoma? Alisoma kwa gazeti ama alisoma kwa novel? Biblia imejisimamia, hahitaji kachumbari, hahitaji roiko, hahitaji chochote. Wakati imesema ni Mungu aliandika, hata mchawi asimame afute, iwezi kafutika. Hata ulete mganga habadilishe, iwezi kabadilika. Hata ulete nabii habadilishe, iwezi kabadilika. Biblia imesema kwamba yule ambaye aliandika anaitwa Mwenyezi Mungu, na huyo Mungu ndiye aliyeumba mbingu na nchi. Kwa sababu hiyo wewe na mimi tunastahili tumtii. Hatuna njia nyingine, watu wa Mungu. Ndio nikakwambia kwamba haunihitaji ndio uokoke, unahitaji neno. Watu wa Mungu, unihitaji kile ambacho unahitaji ni neno. Ukipata neno, nikikufa leo ninajua tutakutana mbinguni, kwa sababu neno hili litakuelekeza upate kufika mbinguni. Watu wa Mungu, unaweza ukanipenda sana, unaweza ukapenda nabii wako sana, unaweza ukapenda mchungaji wako sana, lakini atakufa, na wakati atakufa tabaki yatima. Sasa ni vizuri mtu wa Mungu ukimbie kwa neno la Mungu ambalo aliishi, neno litasimama milele na milele. Isaya 40 aya yake ya 8 nasemaje? Kitabu cha Isaya 40 aya yake ya 8, msomaji anasemaje?
Majani yakauka, ua lanyauka.
Inasema Isaya 40
Aya yake ya 8 nasemaje?
Majani yakauka, ua linanyauka.
inasema 8 inasema Isaya 40, majani yanyauka, ua lanyauka, bali neno la Mungu wetu litasimama milele.
Ehe. Majani yanyauka, huwa linanyauka, bali neno la Mungu wetu litasimama milele. Watu wa Mungu, nakuulizaje? Umewahi kuwa ukienda matanga, maguka wako walikufa, wachukuu, msasi wako, bwana yako, mke wako. Umewahi sikia kwamba Biblia imekufa tuende matanga? Tangu usaliwe utakufa uiwache. Ndio maana uitegemee sana mtu wa Mungu. Wacha kutegemea watu ambao ni majani, wanakauka wananyauka.
Tegemea neno, watu Mungu, ambalo halinaishi milele na milele, kwa sababu neno, Yohana 1:1 inasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kumbe neno ni Mwenyezi Mungu. Ndio maana Mungu hakufi, Mungu anaishi milele na milele. Watu wa Mungu, tutegemea neno ili neno lituongoze tupate uzima wa milele. Sasa zile amri 10 ni zipi? Ndio nataka nichambue moja kwa nyingine ili nisikie Mungu anasemaje. Nataka kuanza kuchambua hizi amri 10 zote, ni kuonyeshe kwa nini zilikuwa mbao mbili. Zile mbao mbili zina maana yake. Mbao ya kwanza ilikuwa na amri ya kwanza mpaka ya nne. Amri ya kwanza mpaka ya nne ni uhusiano kati ya mwanadamu na Mwenyezi Mungu. Amri ya kwanza mpaka ya nne ni uhusiano kati yako na Mwenyezi Mungu. Ukivunja amri ya kwanza mpaka ya nne, hakuna polisi atasimama kwa mlango wako, hakuna chifu atakuja kukushika, kwa sababu hiyo ni uhusiano kati ya wewe na Mwenyezi Mungu. Amri ya 5 mpaka ya 10 ni mbao ya pili, ni uhusiano kati ya mwanadamu na mwanadamu mwenzake. Sasa ninataka nichambue, nianzie sehemu ya uhusiano kati yako na Mwenyezi Mungu. Nikimaliza ninaingisha kwaya imbe nyimbo mbili, halafu baadaye nianze uhusiano kati ya mwanadamu na mwanadamu mwenzake. Sasa tunataka tuchambue maandiko peke yake yaseme. Msomaji, nipe kitabu cha Kutoka 20 anza aya ya kwanza na ya tatu inasemaje?
Inasema, Mungu akanena maneno haya yote akasema,
Ehe. Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako
mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri,
niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Usiwe na miungu mingine ila mimi. Watu wa Mungu, sikie maneno haya. Wakati Mungu aliangalia akaona jinsi watoto wake wanateseka Misri, alipata kusema kwamba wale watoto wangu lazima niwatoe Misri. Akatuma Musa Misri. Musa akafika Misri, Farao akakausha kichwa, lakini baada ya Mwenyezi Mungu kutenda miujiza, Farao akakubali. Farao alipokubali, Mungu akawatoa Wanaisraeli Misri. Wakati amewafikisha kwenye mlima Horebu, hapo ndio Mwenyezi Mungu anashuka katika mfano wa moto, akasema hivi kwamba mimi ni Mungu wenu niliyekutoa Misri. Maana yake ni gani? Watu wa Mungu sikia, wakati Wanaisraeli walikuwa Misri hawakumuelewa Mwenyezi Mungu, walielewa miungu ya Misri, walijua miungu mingine, lakini hawakukuwa wamemjua Mungu wa kweli. Hawakukuwa wameelewa Mungu ambaye ni muumbaji. Hawakukuwa wameelewa yule ambaye amewasaidia wametoka Misri. Ndio maana Mwenyezi Mungu sasa ameshuka kujieleza, kujiintroduce, kusema kwamba mimi ni Mungu wenu, mimi ndio niliwatoa Misri, mimi ndio niliwaokoa, msiwe na Mungu mwingine. Mfano, wale ambao tumejaliwa, wale ambao mmejaliwa kuwa wasikie maneno haya. Wakati ulikuwa unatongoza yule mke wako wakiwa kwao, au kumpatia sheria, umwambie kwamba mama, wewe maana nimekupenda, usiingie kwenyu saa 1, saa 2 sikukute nje kwenyu. Ule jamaa hata akumeshoni hiyo. Unaonaje akina mama, kama ungepatana na ule kijana wa mtu akuambie kwamba kuanzia leo sitaki uingiange kwenyu saa 3 ya usiku, sitaki uchelewe nje, sitaki ufanye ABC. Huyo jamaa ungemkubali kweli? Haungemkubali. Ungesema hii dikteta, hii dikteta, hii mtu anataka kunidikteti mpaka nikiwa nyumbani kwetu. Sasa yule mwanaume halikueleza maneno matamu, akakwambia kwamba karibu, sasa nimekupenda, nitakununulia ndege, nitakupeleka Mombasa raha. Ameenda kuongoja hiyo kitu tangu aolewe ni miaka 20 sasa, hajawahi pelekwa Mombasa. Kwa nini? Kwa sababu yule mume alikuwa anatumia maneno ya kumshawishi ili amulete. Hii maana gani? Mwenyezi Mungu hakupatia Musa amri akapeleka Misri. Hakupeleka amri Misri. Alitoa wale watu Misri kwanza. Alitoa wale watu Misri kwanza. Wakati wametolewa Misri, Sisi wanaume, ukipata yule msichana akikubali, ndio unaanza kumwambia samahani, nisikuone ukiwa na mwanamume mwingine. Wakati gani? Umemumiliki, amekuwa wako. Kumbe wakati Wanaisraeli walikuwa Misri, walikuwa wanaabudu miungu mingine, lakini wakati aliwatoa Mwenyezi Mungu akajieleza kwamba sasa hitajiki muende kuabudu Mungu mwingine. Mungu ambaye amewaokoa, Mungu ambaye amewasaidia ni mimi Mwenyezi Mungu. Musiwe na Mungu mwingine ila mimi. Kukuwa na Mungu mwingine ila Mwenyezi Mungu maana yake nini? Maana yake ni watu wa Mungu, kuna kitu kwenye maisha umeweka mbele, watu wa Mungu. Kuna kitu kwenye maisha kimechukua nafasi ya kwanza. Inaweza kuwa ni biashara umeweka mbele mpaka umkumbuke Mwenyezi Mungu. Inaweza kuwa ni TV, inaweza kuwa ni simu, inaweza kuwa ni mke wako ama mume wako, inaweza kuwa ni pasa ama nabii. Kuna kitu umeweka mbele kwenye maisha. Wakati unaamuka ndio unatenda cha kwanza. Huyo ni Mungu wako mpendwa. Kuna mtu ameweka gari mbele, kuna mtu ameweka pikipiki mbele, hakumbukage Mwenyezi Mungu. Kile ambacho anakumbuka ni biashara yake, kile ambacho anakumbuka ni mke wake, kile ambacho anakumbuka ni mume wake. Hiyo ni nzuri, watu wa Mungu, lakini imechukua nafasi ya Mungu. Whatever that you have given the first priority, it becomes your God. Kuna kitu kwenye maisha umeweka mbele sana. Huenda ni biashara umeweka mbele, umeenda, huenda ni gari umeweka mbele, huenda ni mali umeweka mbele. Kuna kitu umeweka mbele, mtu wa Mungu. Hiyo mbele, mwenye anastahili kukaa pale ni Mungu. Hizo vitu zingine zinastahili zitoke nyuma. Watu wa Mungu, sikia maneno haya kwamba Mungu ndiye anastahili awe wa kwanza kwenye maisha. Hiyo ni kwenye ndoa, Mungu anastahili akuwe mbele. Hiyo ni kwenye biashara, unastahili uweke Mungu mbele. Hiyo ni kwa shule, Mungu anastahili awe mbele. Yaani kila mahali kwenye dunia hii la msingi, ukiwa na uhai unastahili umuweke Mungu mbele. Lakini siku hizi watu tumeweka vitu vingine mbele, hatujamuweka Mungu mbele. Mungu muweke mbele. Wakati utaweka Mungu mbele, utaonyesha hakika umetambua kwamba Mungu ndiye amekufikisha hapa, kwamba Mungu ndiye amekuokoa, kwamba Mungu ndiye amekupatia uhai. Kuweka Mungu mbele tena maana yake ni nini? Kukuwa na Mungu mwingine maana yake ni nini? Akina mama na wasichana tunawapenda sana, lakini kuna kamungu fulani mnakuanga nako. Ninajua hamujui, watu wa Mungu najua. Hakuna mtu ambaye ameumbwa na Mungu, mwanamke ama msichana, ambaye ataweka kale kamungu mbele wakati anajua ni kamungu. Hawezi. Tusome ile andiko Mwanzo 35 1 mpaka 4 inasemaje? Kuna kisa tunaambiwa pale, mtu ambaye anaitwa Yakobo. Yakobo alikuwa na ndugu yake waliozaliwa pamoja mapacha, anaitwa Esau.
Sikia. Mpaka fungu la 4.
Huyo Esau baba yao anaitwa Isaka.
Malizia fungu la 4. Unamalizia 4. Aliweka nini?
Kuna wakati Isaka amezeeka, jinsi wale wazee walikuwa wanafanya, wakati amezeeka anajua kwamba wiki ijayo anakufa, anajiandaa.
35 kuanzia fungu la kwanza hadi 4. Mwanzo.
Sasa wakati ule alikuwa amezeeka, alikuwa kipofu. Akaambia ndio kijana yake mwenye alikuwa amempenda Esau kwamba aende ufanye mawindo msituni uniletee supu. Maana mzee huyu alipenda supu sana. Maana Esau alikuwa mwindaji, lakini Yakobo alikuwa mkulima wa kufanya kitu inaitwa farming ya wanyama, alikuwa anachunga kondoo. Sasa huyu mzee akafika wakati anataka kubariki, lakini kulikuwa na tatizo kwenye ile familia. Kuna mgawanyiko wa watoto familia. Kuna baba alikuwa amependa Esau, mama akapenda Yakobo. Watu wa Mungu, sikia maneno haya. Watu mumeleta matatizo kwenye familia. Kuna katoto ambako unakapenda mpaka hata ukikatuma kawezi kakaenda, kanakuambia mama, si umeona nimechoka? Baba, si umeona nimechoka? Hako ni kale katoto umeonyesha kwamba unakapenda sana kuliko watoto wengine. Partiality in the family imemaliza watoto, wamekuwa na chuki kwa watoto wenyewe. Kwa nini? Ulionyesha kwamba huyu ndio favorite yako, huyu ndio unampenda sana kuliko wengine. Yakobo alipendwa na mama yake sana, Esau na baba yake. Wakati Yakobo anaendelea kukua, Akawa na tabia ya kupenda mama yake sana. Esau akapenda baba yake, baba yake alimpenda sana kwa sababu ni kijana, alikuwa mtiifu, anatumwa mawinduni, anaenda analeta mnyama, anamutengeneza, analetea baba yake supu. Baba akampenda sana. Sasa huyu anaitwa Esau. Siku moja baba yake akamwita, akamwambia kwamba ninataka uende mawinduni ukanitafutie mnyama, ninataka nile nikubariki. Matatizo ikawa kwenye mama. Kumbe mama anasikiliza. Mama ni hatari sana, mama ni wazuri lakini ni hatari. Baada ya kusikiliza akaita Yakobo, wewe kijana yangu kuja hapa. Unajua chenye baba yake anataka kufanya? Anataka abariki nani? Esau. Si unajua hiyo kitoweo chote mimi ndio natengeneza, mimi ndio boss, mimi ndio kuki. Si unajua supu unajua kutengeneza? Enda leta mnyama mnono kutoka huko, mfanyie upasuaji, nitengeneze supu umparikie nani? Baba yako. Lakini alimwambia siri. Kuna siri ambayo aligundua kwamba huyu ambaye anaitwa Esau alikuwa na manyoya kwenye mwili. Baba alikuwa kipofu. Sasa kwa sababu alikuwa kipofu, alikuwa anatumia mikono. Akigusa anasikia manyoya, anajua ni kijana yake. Sasa ikafika wakati huyu mama amechinja ile kondoo, ametoa ngozi, akavalisha Yakobo. Kamwambia, si unajua baba yako ana sensi, eh? Vaa ngozi alafu mpelekee supu. Na akafaulu. Akina mama hawajai anguka, huwa wanafaulu. Huwa wanafaulu sana. Akapeleka yule baba akafanya makosa, akabariki yule ambaye anaitwa Yakobo kwa sababu mama alidanganya. Wakati Esau amekuja, hicho kitabu ni Mwanzo 25 nazungumzia kuanzia 19, utapata maneno yale pale. Wakati Esau anakuja, akapata kwamba baraka zimeenda. Akaambia baba yake, tafadhali hata unibariki kidogo tu. Baba yake akamwambia, nilikuwa na baraka moja imeenda, wewe sasa utakuwa unatumikia ndugu yako. Vita ikaanza. Esau akaanza kumkimbisha Yakobo. Sasa wakati alikuwa anamkimbisha, sikiliza maneno ya Mungu. Mwanzo 35 1-3 inasemaje?
Inasema, Mungu akamwambia Yakobo,
Ehe. Mungu akamwambia Yakobo,
ondoka, panda uende Betheli,
ondoka upande uende Betheli, ukakae huko,
ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu,
ukafanyie Mungu madhabahu huko.
yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako.
Yeye Mwenyezi Mungu aliyekutokea akakusaidia ulipomkimbia Esau ndugu yako.
Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake
Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake
na wote waliokuwa pamoja naye,
na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenyu, mujisafishe, mkabadili mavazi.
ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mujisafishe, mkabadili, tuondoke tupande twende Betheli.
Weke koma hapo msomaji. Wakati Mungu amemsaidia Yakobo, Mwenyezi Mungu alimpatia condition kwamba watu wa familia wako wote waambie waondoe miungu migeni ili uende kunifanyia nini? Ibada. Hakuna ibada utafanya mtu wa Mungu ukiwa na strange gods, ukiwa na tumungu tugeni. Biblia inakataa. Alimwambia kwamba ambia watu wa familia yako na wote ambao mnakaa na wao waondoe miungu mingine migeni, wajisafishe, wabadili nguo zao, waende wapi? Kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kumbe mtu wa Mungu, mama na baba, kuna uwezekano kuna mavazi unavaa kwenye ibada hayawezi yakakubalika kulingana na Biblia. Kuna tumungu fulani umebeba ambayo kwa Mungu wakati unaenda kumwabudu anasema fua kwanza. Sasa tumuulize hutu tumungu ambaye Yakobo aliambiwa familia yake itoe ni tumungu gani? Nisaidie, aya 4 inasemaje?
Aya 4 inasema,
Mwanzo 35 aya 4 inasemaje?
nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao
Wote wakamupa Yakobo miungu migeni iliyokuwa mikononi mwao na pete
na pete zilizokuwa masikioni mwao.
zilizokuwa wapi? Sikiliza hiyo maneno. Mama anajua kujua hii maneno. Usiwe na wasiwasi kama umevaa pete. Usiwe na wasiwasi. Hapa tunafundisha ukijua ukweli kwa raha zako uamue kufuata. Biblia inasema hivi, wakati Yakobo aliambiwa waende kumwabudu Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu kwanza aliwaambia ondoa miungu migeni iliyo kwa mikono yako. Watu wa Mungu, zamani ningeona mtu amevaa bango kwa mkono, nilikuwa najua ni mganga. Lakini siku hizi kila mtu anavaa. Kwa hivyo unaonaje nikimwona nimuite mganga atakuwa nimekosa? Maana tulijuanga zamani ni waganga wanafaa. Unaona?
Lakini huyu mwenye anavaa siku hizi anatafuta kitu inaitwa beauty, anatafuta urembo. Watu wa Mungu, Biblia inasema wakaondoa pete zilizokuwa masikioni mwao. Akina mama sikia, akina mama wakati anaona pete anaona urembo, anaona beauty, lakini Mungu akiangalia anaona miungu. Unaonaje watu wa Mungu? Wakati Mungu anaangalia pete, yeye anaona tu Mungu, lakini wewe ukiangalia unaona urembo. Tufuate nani sasa? Kati ya wewe na Mungu ni nani tutafuata? Tufuate urembo wako ama tufuate miungu? Mama, usiwe na wasiwasi. Hii maneno hujajua. Nikwambia hakuna mtu anajua kwamba hii ni dhambi, anaendelea kuingia kwenye dhambi. Hakuna. Pengine wewe ni mchawi. Lakini kama uko nomo, unamwabudu Mwenyezi Mungu, ukisikia Mungu akitaja kwamba pete ya masikioni ni tumungu, unamwambia Mungu nisamee, maana sikujua, lakini sasa nimejua, nisaidie nifanyaje, nianze kutii. Wakati hujui Mungu akuhesabii makosa, lakini wakati umejua ndiye anaanza kukufuatilia kuona kwamba wewe ni mtiifu ama wewe si mtiifu. Watu wa Mungu, Biblia inasema huyu ambaye anaitwa Yakobo akaambiwa ambie familia yake kwamba familia, ondoa miungu migeni ili tuende kumwabudu Mungu. Miungu migeni ilikuwa pete za masikioni. Watu wa Mungu, kuna siku Yesu atakuja. Wewe unasemanga Wakisii wachawi, lakini hivi karibuni Yesu anakuja aseme aje, hiyo nyama yenye ulitoboa ulipeleka wapi? Uone wewe ndio mchawi mkubwa. Watu wa Mungu, Yesu anakuja, hiyo nyama ulitupeleka wapi? Maana wakati alikumba hakukuwa umetobolewa, hakukunya na pete. Ni wakati ulianza kutafuta beauty. Ukisoma kitabu kinaitwa Zaburi 39:14 inasema, I will praise the Lord because I am fearfully and wonderfully made. Watu wa Mungu, watu wa Mungu, uhitaji akina mama sikia, uhitaji pete ili ukuwe mrembo, uhitaji mtu wa Mungu, uhitaji rangi kwa mdomo ili uonekane mrembo.
19:14, 19:14 ama 19:14.
You are naturally beauty. Naambianga watu hivi, mimi Dickson naweza pita hapa mbele wanaume wakose kuniangalia, lakini wewe mwanamke vaa gunia upita hapa, kila mtu atajua ni mwanamke na atakuangalia. Kwa nini? Kuna jinsi uliumbwa tofauti. Hata utembee polepole, lazima kuna vile mwili utaenda, wanaume wajue kwamba ule ni mwanamke. Tuliumbwa njia hiyo. Sasa you don't need utoboe masikio upate kansa kwa sababu unataka beauty. Haitaji. Watu wa Mungu, unapata kansa, unapata watu wengine hawasikii kwa masikio kwa sababu kuna chemical haliweka kwenye masikio. Mwenyezi Mungu wako kuumba, weke hiyo. Ni wapi watu walikuwa wanaweka maneno hayo? Nisaidie kitabu cha Kutoka 32 aya yake ya kwanza mpaka ya tatu. Nataka tuangalie hii vitu ilianzia wapi. Sisi ni kujifundisha, tulijifundisha hii vitu, kuna mahali ilianzia, kuna origin yake, na huyo origin yake ni watu ambao walienda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kitabu cha Kutoka 32:1 mpaka 3 inasemaje?
Inasema hata watu walipoona ya kuwa
Ehe. Hata watu walipoona ya kuwa
Musa amekawia kushuka katika mlima,
Musa amekawia kushuka kutoka mlima,
wakakusanyana wakamwendea Haruni
wakakusanyana wakamwendea Haruni wakamwambia.
wakamwambia, haya kutufanyieni miungu.
Msomaji, kuwa taratibu kwa kusoma, eh? Kuna mtu anasoma na yeye anakufuata vile unasoma. Soma kile kimeandikwa vizuri. Inasemaje? Ehe.
Inasema wakamwambia,
Wakamwambia,
haya kutufanyieni miungu
haya tufanyieni miungu itakayekwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo
itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri
aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata.
hatujui yaliyompata. Haruni akawaambia, sivunjeni pete za dhahabu zilizoko katika masikio yenu
Haruni akawaambia, sifunjeni pete za dhahabu zilizoko katika masikio ya wake zenyu na wana wenyu na binti zenyu.
na wana wenu na binti zenu, mukaniletee.
Watu wa Mungu, sikia. Kumbe pete walikuja nazo kutoka wapi? Misri, kwa Farao. Pete zilitoka kutoka kwa Farao, maana Farao alikuwa na abudu miungu mingine. Kumbe wakati mtu wa Mungu unakuja na pete kanisani, una matatizo, bado umebeba ile vitu ya Farao umeleta kwenye ibada. Sasa Mungu anapokuangalia haoni kwamba wewe ni mtiifu.
Ubwate
Unapofanya maombi anasema hivi, Mithali 28 aya yake ya 9, wakati Maombi na usikii sheria ya Mungu na utii yale Mungu anasema.
eka
Biblia inasema kwamba unamkosea, unafanya machukizo. Biblia inasemaje?
Inasema, ageuzaye sikio lake asisikie sheria,
Ehe. Ageuzaye sikio lake asisikie sheria,
hata sala zake ni chukizo.
hata sala yake ni machukizo. Watu wa Mungu, sikia maneno haya. Wakati unajua kweli na unaendelea kufanya dhambi kimakusudi, hata maombi yako yanamchukiza Mwenyezi Mungu. Mama, ninajua kwamba hukujua kwamba pete ni mbaya, pengine ya mapua, ya masikio, mpaka kitovu siku hizi wanatoboa. Hakujua ni mbaya, lakini nimekuambia mapema kwamba Biblia imesema hiyo ni miungu mingine, hiyo si urembo. Mzee anaweza kuambia una look beauty. Beauty ulitengenezwa naturally, you are beautiful. You don't need uambiwe kwamba you are beautiful, maana hata ukikuwa ugly, hata nikikwambia uko beautiful huwezi kubadilika. It's natural. Kwa sababu ni kitu Mungu aliumba akamaliza. Unastahili uwe contented. Tosheka mama, mama tosheka, tosheka. Hii vitu ya kujipandikisha iweze ikakusaidia kwa wokovu. Hii itakupeleka jehanamu, hii itakupeleka kwa shetani, kwa sababu ya kutofuata kile ambacho kimefanyaje, kimeandikwa. Mama, ninajua kwamba hukujua maneno haya na Mungu anajua hukujua, lakini kwa sababu umejua kuanzia leo, siuanze mtu wa Mungu kujifundisha kumtii Mungu. Maana Mungu anataka wakati umemsikia uanze kumtii. Wakati wa nyuma alikuwa anakuona unafanya makosa, lakini hakukuhukumia, hakukuwekea makosa kwa sababu haukujua. Sasa ndio umejua, mtu wa Mungu. Si ushukuru Mungu umejua. Sasa kwa sababu umejua mama, baba, kwa sababu umejua, ndio ambie mke wako, ambie wasichana wako kwamba tusimkosee Mungu, tusimkosee Mungu, maana tukimkosea Mungu, Mungu atuchekelee. Unaonaje? Mithali 1:23 hadi 27. Sikiliza vile Mungu anasema atatuchekelea wakati umtii atafika wakati ya kucheke. Unaonaje wakati utaenda kwa mzee wako mwambie, my husband, ninahitaji pesa ya sukari. Utasema mzee wangu amekuwa wasimu amekuwa. Maana utarajii mzee akuchekelee, unatarajia akupatie kitu. Unaonaje mtoto umetoka shule unataka school fees. Uende kwa baba, baba ninaomba school fees. Utasema baba yangu amekuwa mogoroki. Ndio mnasema eh? Amekuwa wasimu, sio? Kwa nini aseme hivyo? Kwa sababu itakuwa umemchukiza. Hata kwenye ndoa zetu unaona wakati unaomba mtu kitu anakuwa serious ama anaanza kuwa busy. Si ati yeye ndio mbaya, kuna kitu umemkosea. Wakati umemkosea, badala ya kujibu vibaya ama kuonge, atakuwa busy. Ile inaitwa defense mechanism. Hataki afungulie temperature, sukari na chumvi na pilipili zikienda juu, mtu atakufa hapo. Sasa kwa sababu hiyo, ukiona mwanaume amenyamaza nyumbani, usimrasimishe aongee. Ukiona mwanamke amenyamaza nyumbani, usimrasimishe aongee. Muache sukari na chumvi na pilipili zirudi chini. Wakati zimerudi chini, muongeleshe, mtasolve matatizo yenu. Sasa Biblia imesema hivi, wakati unamkosea Mwenyezi Mungu, wakati Mungu anakuita unakataa kutii, anasema atakucheka. Nisaidie kitabu cha Methali 1:23 hadi 27 inasemaje? Ehe.
23 inasema, geukeni kwa ajili ya maonyo yangu.
Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu.
Tazama, nitawamwagia roho yangu
Tazama, nitamwamwagia roho yangu
na kuwajulisheni maneno yangu,
na kuwajulisheni maneno yangu,
kwa kuwa nimeita ninyi
kwa kuwa nimewaita nyinyi mukakataa.
mkakataa. Nimeunyosha mkono wangu
Nimeunyosha mkono wangu asiangalie mtu,
asiangalie mtu, bali mumebadilisha shauri yangu,
bali mumebadilisha shauri yangu,
wala hamukutaka maonyo yangu.
wala hamukutaka maonyo yangu.
Mimi nami nitacheka siku ya mshiba wenu.
Watu wa Mungu, sikia maneno haya. Unaonaje wakati Mwenyezi Mungu ataanza kutuchekelea? Kuna mwingine utakimbilia, maana yeye ndio final. Wakati umebadilisha shauri lake, ukakataa kufuata maonyo yake, ukakataa kutii neno lake, sasa unataka ukue wewe ndio mkubwa. Unajua siku hizi hata sisi wahubiri tunataka kujionyesha kwamba sisi ndio tunaweza. Ndio unasikia mtu anasema kwamba nilete kiwete hapa, mimi ndio naweza, tamuombea atembee. Ah, mtu wa Mungu tena wewe ndio umechukua nafasi ya Mungu. Hati mimi ninaweza. Unaweza nini mtu wa Mungu? Wewe ni nini kwa Mungu sasa unaweza? Unaweza nini mtu wa Mungu?
Umeanza kujiinua, unataka kuwe Mungu sasa, unaanza kukontroli Mungu. Mtu wa Mungu utawezana na Mungu? Mungu anasema kwamba wakati anakuita, wakati anakuonya, unastahili kubali, lakini wakati utakataa atakucheka wakati wa shida. Sasa ili Mungu asikucheke na asinicheke, tumtii. Wakati tutamtii, hakika wakati tunasumbuka, wakati tuko kwenye dhahabu, atakuja atusaidie. Amri ya pili inasemaje? Kitabu cha Kutoka 20 aya yake ya 4 inasemaje? Kitabu cha Kutoka 20 aya yake ya 4, amri namba 2 inasemaje?
Inasema, usijifanyie sanamu ya kuchonga
Ehe. Usijifanyie sanamu ya kuchonga
wala mfano wa kitu chochote kilichoko juu mbinguni
wala mfano wa kitu chochote kilicho huko mbinguni
wala kilicho chini ya dunia
wala kilicho chini ya dunia wala kilicho chini chini ya dunia.
wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia,
Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa
kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu.
watu wa Mungu, sikia maneno haya. Biblia inasema kwamba wewe na mimi tusichonge sanamu. Huyu mwenye aliandika maneno haya ni yule anaitwa Mungu wako, yule mwenye unaomba kila wakati. Huyo ndio anakataa kwamba usijifanyie sanamu ya kuchonga. Sasa tumuulize Mungu, wakati unasema tusichonge sanamu ya kuchonga, hii sanamu ni nini? Ili mtu wa Mungu apate kujua sanamu unayokataa ni hii. Sanamu ni nini? Kitabu cha Zaburi 115 aya 4 mpaka 7. Tunataka tujue kwamba sanamu ni nini, maana Mungu amekataa sanamu. Sasa tumuulize yeye mwenyewe tujue sanamu ni nini, ili tusije tukaichonga.
Zina macho ila havioni, zina masikio ila
Biblia inasemaje?
Inasema, sanamu zao ni fedha na dhahabu,
Ehe. Sanamu ni fedha na dhahabu.
kazi ya mikono ya wanadamu.
Kumbe sanamu inatengenezwa na mwanadamu.
Zina vinywa lakini hazisemi,
Sanamu iko na mdomo kama huu wangu, lakini iwezi ikaongea.
zina macho lakini hazioni,
Sanamu iko na macho kama hii yangu, iwezi ikaona.
zina masikio lakini hazisikii,
Sanamu iko na masikio lakini iwezi ikasikia.
zina pua lakini hazisikii harufu,
Sanamu iko na mapua lakini iwezi ikanusa harufu.
mikono lakini hazishiki,
Kumbe sanamu iko na mikono lakini iwezi ikakusalimia.
miguu lakini hasiendi,
Sanamu iko na miguu lakini iwezi ikatoka kwenye nyumba.
wala hazitoi sauti kwa koo zake.
Tumesikia msomaji, sanamu ni kama mwanadamu vile niko hivi, lakini haina uhai. Yesu amesema kwamba usije ukachonga sanamu mfano wa kitu kilicho mbinguni. Watu wa Mungu, nani yako mbinguni? Kuna malaika, kuna Yesu, kuna mwezi, kuna jua. Amekataa usichonge. Tuulize Biblia, na mtu akichonga Yesu atakuwa amefanya makosa kweli? Kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 4:15. Mtu akichonga Yesu, maana Yesu ni mtakatifu, aende achonge mbao ama achonge fedha ama achonge dhahabu, halete kanisani aweke, watu tuwe tunasujudu, atakuwa amefanya makosa? Biblia inasemaje?
Inasema,
4:15 inasemaje?
jihadharini nafsi zenu basi,
Jihadharini nafsi zenyu basi,
maana hamukuona umbo la namna yeyote
hamukuona uno umbo la namna yoyote.
siku ile Bwana aliyosema nanyi katikati ya moto.
Msomaji,
Inasema, jihadharini nafsi zenu basi, maana hamukuona umbo la namna yeyote
ehe, jihadharini nafsi zenyu basi, hamukuona umbo la namna yoyote
siku ile Bwana alivyosema nanyi,
siku ile Bwana alivyosema nanyi katika kati ya moto.
musije mukajiharibu nafsi zenu,
Musije mkajiharibu nafsi zenyu.
mukajifanyia sanamu ya kuchonga.
Msomaji, wacha nisome hiyo peke yake, alafu ingine utaniendelea. Hapa ninataka niwe careful. Kuna kitu nahitaji watu waelewe hapa. Inasema 4:15. Hii maandiko ni kidogo kidogo, msomaji wangu hajakula pilipili. Inasema hivi: jihadharini nafsi zenyu basi, maana hamkuona umbo la namna yoyote siku ile Bwana alivyosema nanyi kutoka kati ya moto. Musije mkajiharibu nafsi zenyu, mkajifanyia sanamu ya kuchonga, mfano wa sura yoyote, mfano wa mwanaume au mwanamke. Watu Mungu, sikia. Wakati Yesu alikuwa anaongea na watu, alikuwa anaongea ndani ya moto.
Hakuna mtu aliona umbo lake ni mwanamke au mwanamume. Hakuna mwenye aliona. Sasa Yesu anatuambia tuangalie tusijiharibu kwa kuchonga sanamu mfano wa mwanaume au mwanamke. Si wewe ni shahidi, mtu wa Mungu? Si huwa tumechonga Yesu mwanaume? Hiyo si kitu kigeni, unajua mtu wa Mungu. Si tumechonga Yesu mbao mwanaume? Sasa amekataa. Watu wa Mungu amekataa. Ndio nilikuambia kwamba kuna uwezekano ulizaliwa kwenye dini. Wewe umeshikilia dini baada ya kushikilia neno. Kuna uwezekano ulizaliwa, maana hukukuwa na uwezo wa kuandikia mzazi kwamba mzazi yeye usinizae kwenye sanamu. Hakukuwa na huo uwezo. Umelelewa pale, umelelewa pale, umefundishwa pale, lakini sasa wakati umefika, Biblia inakataa kwamba usikae kwenye sanamu. Watu wa Mungu, sanamu ni mchongo. Uko na macho, uko na mdomo, uko na mikono, iko na miguu, lakini haifanyi kazi. Watu wa Mungu, Biblia imekataza watu wa Moro, watu wa Moro na dunia mzima tutoroke kwenye sanamu. Iwe ni sanamu ya Yesu, iwe ni sanamu ya pasa, iwe ni sanamu ya nabii, iwe sanamu ya Maria, iwe sanamu ya Petro. Amesema kwamba tufanyaje? Tuondoke. Hiyo ndio Biblia. Na Biblia wakati imeongea, sina option, itabidi nitii. Maana mimi ni nani? Ni kufuata Mungu kile ambacho amesema. Wakati baba yako mzazi amekuambia kitu, si unakimbia? Mama akikwambia kitu unatii. Mke mzee akikwambia kwamba niwekee maji moto, utamwambia bana ni baridi? Huwezi ukasema kama unamheshimu. Kama unamheshimu, akisema maji moto, kimbia kwa jiko, akishaweka maji moto upelekee kwenye bafu. Hiyo ndio utiifu. Mungu amesema kwamba tuachane sanamu. Inawezekana ulizaliwa hapo, inawezekana umelelewa hapo, hiyo si matatizo. Tatizo ni kuanzia sasa, wakati umesikia jinsi Mungu wako anakuambia, anasema kwamba tuame kwenye sanamu, maana ile sanamu haiwezi kukusaidia. Huenda ni sanamu ndio, ni sanamu ya Yesu ndio, lakini haiwezi kukusaidia. Yule ambaye anasaidia watu anaitwa Yesu Kristo, na Yesu Kristo hakai kwenye mbao, hawezi akawa sanamu, bali Yesu Kristo hako mbinguni. Nisaidie kitabu inaitwa Warumi 8:34. Yesu uko wapi sasa hivi? Uko kanisani kama mbao? Uko kanisani kama chuma ama uko wapi? Biblia inasemaje? Kitabu cha Warumi 8:34 inasemaje?
Warumi 8:34.
Inasemaje?
Pumzi ya Mungu inasema,
Tiga nyikaranse ntiame.
ni nani atakaye wahukumia?
Ni nani atakayewahukumia adhabu?
Mpaka
Ehe.
Yesu Kristo.
Natenenire mono.
Usomaji umeomera alama imekwake.
Niko hapo, macho ilikuwa imepotea.
Inasemaje?
Ni nani atakaye wahukumia adhabu?
Ni nani atakayewahukumia adhabu?
Kristo Yesu ndiye aliyekufa,
Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu,
naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu,
ako katika mkono wa kuume wa Mungu.
tena ndiye anayetuombea.
Hati nani anatuombea?
Yesu.
Yesu alikufa akafufuka, ako mkono wa kuume wa Mungu anatuombea. Hawezi akawa chuma, hawezi akawa mbao. Watu wa Mungu, wewe na mimi, kuna uwezekano tulidanganywa, kuna uwezekano tulipata mafundisho ya uongo. Watu wa Mungu, Yesu hawezi akawa chuma, Yesu hawezi akawa sanamu. Yesu ako mkono wa kuume wa Mungu, anatuombea. Hatuombei sisi tu, anaombea na watu ulimwengu mzima. Huyo ndio Yesu, mtu wa Mungu. Huyo ndio Yesu ambaye unamhitaji katika maisha yako. Mtu wa Mungu, usiende ujinyonge kwa sababu umekuwa kwenye ibada ya sanamu. Hata sisi tulikuwa pale. Baada ya kusoma maandiko tulichomoka kama gari ya miraa, tukaenda risasi, maana tunataka wokovu. Yesu akija asituambie wewe na sanamu ingia jikoni. Tuliamua kufuata Yesu. Sasa mpendwa, hata wewe una uwezo. Wakati umesikia maandiko, pasa kuandika maandiko, nabii kuandika maandiko. Maandiko ni pumzi ya Mungu, na Biblia inasema kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho, linafaa kwa kuonya watu makosa yao, linafaa kwa kuadhibisha, linafaa kwa kuongoza watu, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilika, apate kutenda kila tendo jema. Timotheo wa pili 3:16. Andika hiyo, mtasomea nyumbani.
Tumemaliza amri ya pili. Amri ya tatu inasemaje? Kitabu cha Kutoka 20 aya yake ya 7 inasemaje?
Inasema, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako,
Ehe. Usilitaje jina la Mungu wako,
maana Bwana atamhesabia kuwa na hatia
hata kosa kumhesabia kwamba ana hatia.
mtu alitajaye jina lake bure.
Watu wa Mungu, kutaja jina bure ni maana yake ni nini? Kwa mfano, Yesu alipenda kutumia mifano kufundisha. Kitabu cha Mathayo 13:34. Watu wa Mungu, sikia maneno haya. Musei, kama mimi ninaitwa Dickson na wewe unaitwa sijui Njoroge, ama na wewe unaitwa Kemboi, bibi yake hawezi akakwambia Kemboi kuja hapa, hawezi. Unafikiria ni kwa nini? Anakuita baba Kemboi, baba Njoroge, mama Njoroge na kadhalika. Kwa nini unafikiria? Ni heshima. Sasa Mungu anasema pia yeye tusiite jina lake bure, kwamba tukue na heshima. Heshima na Mwenyezi Mungu anataka utiifu, anataka tumutii. Usio unamuita Bwana Bwana lakini haumutii. Maana Yesu alisema kwenye Mathayo 7:21, si wote waniambiao Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni wale watendao mapenzi ya Baba yangu aliye juu mbinguni. Kumbe unaweza kusema kai ama Mungu wangu, kumbe unafanya vitu ambavyo haingiliani. Hii inakufundisha kwamba wewe na mimi tuseme ukweli. Watu wa Mungu, sikia maneno haya. Wewe na mimi tusitumie jina la Mungu bure, tuseme ukweli. Kwa mfano, kuna wakati nilikuwa nafanya bodaboda, watu wa bodaboda mtakuwa mashahidi wangu hata nyinyi. Tuseme kuna mteja ameniita keep left pale, lakini kwa bahati nzuri nimepata mteja hapa, anataka nimpeleke hospitali. Sasa huyo mtu sitamwambia kwamba niko na mteja, nitamwambia haki Mungu moja ndio ninateremka, niko hapa kwa kona nikuje keep left. Ametumia jina la nani? Amesema haki. Unajua, kwa kusema hivyo peke yake umefunga hiyo biashara. Kuna uwezekano upeleke huyo mteja tu hiyo siku ishe. Kwa nini? Ulitumia uongo ili uzuie huyo mteja mwenye ako huko chini asipatie kazi mtu mwingine, ili zile pesa ziwe zako. Hiyo inaitwa greediness. Wakati utakuwa mwaminifu, unaambia mtu kwamba niko napeleka mgonjwa hospitali, kama utaningoja dakika 5 nitafika. Mungu anafungua njia. Uende usipate yule mteja, lakini ukifika huko hospitali utapata mtu mwingine ambaye utamubeba, akikufikisha hapa stage akulipe mara mbili, akwambie keep change. Ni kwa nini? Ulionyesha uaminifu. Mungu anasema kwamba tusitumie jina lake bure, tuwe tukisema ukweli. Hata kwenye ndoa sema ukweli, simama na ukweli, mtu wa Mungu. Wacha kutumia uongo ili upate kitu fulani. Tumia ukweli wakati wote, maana Mungu amesema. Amri namba 4, hiyo ndio inaitwa kiboko yao.
Inasema
Kabla hiyo msomaji, hiyo lazima tuweke mazingira vizuri. Hiyo ni amri ambayo watu wengi wameikanyaga na miguu ya nyuma. Nilikuambia amri ya kwanza mpaka amri ya 4 ni uhusiano wako na Mwenyezi Mungu. Umewahi ona mtu ambaye anaenda kwa mganga, anaenda kwa mchawi, polisi akisimama kwa mlango wake amwambie twende nikufunge? Hawezi. Umewahi ona mahali sanamu ziko, polisi ama chifu akienda pale aende achukue wale watu wapeleke gerezani? Hawezi. Umewahi ona mtu ambaye anataja jina la Mungu bure, polisi akimwandama? Hawezi. Ni kwa nini? Kwa sababu ni uhusiano wa watu na Mwenyezi Mungu. Mtu anaweza akakubali akakaa kwa sanamu, mtu anaweza kubali akaita jina la Mungu bure, mtu anaweza kubali akakuwa na miungu mingine. Ni uhusiano kati ya mwanadamu na Mungu, ni uhusiano wako na Mungu. Amri ya kwanza mpaka ya nne. Ya nne inasema hivi, msomaji, inasemaje?
ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Siku sitafanya kazi,
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba, hiyo ni siku ya Sabato ya Bwana Mungu wako.
utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yeyote,
Hati siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala
wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako Bwana alifanya mbingu na nchi
Bwana alifanya siku sita mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya Sabato
Bwana akabariki siku ya Sabato.
akaitakasa.
Sikia, hiyo ndio amri mrefu kwa sote. Hiyo ingine ulisikia, usiwe na Mungu mwingine, inaisha. Usijifanyie sanamu ya kuchonga, inaisha. Usitaje jina la Mungu bure, inaisha. Lakini hii kuna maelezo, inashika wafanyakazi, inashika mama, inashika mke, yani inashughulikia mpaka wanyama, inashughulikia mpaka punda, mpaka baisikeli, mpaka pikipiki, mpaka gari. Watu wa Mungu, sikia maneno haya. Kuna watu wanasema kwamba siku ya saba ijulikani. Kama wewe ni mtu wa aina hiyo, usimame pembeni, ukuwe na kalamu na karatasi, nikuonyeshe inajulikana, wewe ndio ujui, iko kwenye maandiko. Tena pia hiyo nitauliza mpaka Qur'ani usikie vile inasema. Ndio Muislamu asikuje kwenda jikoni ati kusikia. Hajue kwamba ilikuwa imeandikwa, yeye ndio hakutii kwa sababu ya kusoma. Sasa Mungu amesema ikumbuke siku ya Sabato. Unafikiria Mungu alikuwa mlevi? Siku hiyo Mungu alisahau? Siku hiyo Mungu alikuwa ameenda kwa paa, ama alikuwa ameenda kwa soko, majambazi wakamkimbiza akasahau? Ndio akasema ikumbuke siku ya Sabato. Kwa nini hakusema tukumbuke siku zingine? Watu wa Mungu, umewahi kaa chini kweli ukajiuliza maswali ambayo yatakusaidia? Kwa nini Mungu akasema ikumbuke siku ya Sabato, hakusema ukumbuke siku zingine? Halafu mtu anakuja unapata amekumbuka siku ambayo si ya saba Sabato, halafu anasema anamwabudu Mwenyezi Mungu. Watu wa Mungu ndio unamwabudu, lakini unamwabudu bure. Kwa nini? Kwa sababu haujafuata, haujatii. Mungu angalii sadaka, Mungu angalii wingi wa watu, Mungu angalii miujiza. Mungu anatafuta watu ambao wanamtii kwa kile ameandika. Sasa Mungu anasema ikumbuke siku ya Sabato itakase. Anasema siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote. Anasema siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Kumbe siku hiyo si ya watu, ni ya Mungu. Hiyo siku ina mwenyewe. Watu wa Mungu, hiyo siku si ya wanasabato, hiyo siku si ya mapasta, hiyo siku si ya manabii, hiyo siku ni ya Bwana Mungu wako. Hiyo ni ya Mungu wako. Sasa ili watu waelewe, itabidi nianzie mahali hiyo siku ilianzia, ili mtu wa Mungu usije ukasema eti unajua haijaandikwa. Wacha nikuonyeshe kwa utaratibu kwamba imeandikwa. Ni watu ambao hawajajua imeandikwa ili watii. Ndio nikakuambia hakuna mtu ambaye atajua hiyo siku imeandikwa na akose kutii. Pengine anataka kwenda jehanamu. Lakini yule ambaye ninajua wanadamu wote wamechoka duniani na wangependa wote waingie mbinguni, lakini huwezi ukaingia mbinguni eti ulikuwa na pesa nyingi. Huwezi ukaingia mbinguni ati unamuomba Mwenyezi Mungu. Huwezi ukaingia mbinguni eti kwa sababu wewe ulikuwa unaruka sana, eti ulikuwa unahubiri zaidi. Utaingia mbinguni kwa sababu ulitii yale yalikuwa yameandikwa. Utaingia. Hiyo hitaji ya ID, uhitaji inaitwaje? Inaitwa UP kutoka kwa polisi, upige muhuri ndio ingie. Utaingia automatically. Kwa nini? Utakuwa umemtii Mwenyezi Mungu. Hiyo siku ilianzia wapi? Mwanzo 2:1-3 nasemaje?
Inasema basi mbingu na nchi zikamalizika
Ehe. Mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba
na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya,
Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya.
akastarehe siku ya saba,
Mungu akastarehe siku ya saba,
akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Mungu akaibariki siku ya saba
Mungu alibariki siku ya saba.
akaitakasa.
Watu wa Mungu hapa ndio hapa naumianga. Kama kuna watu wanaumia ni mimi. Biblia imesema kwamba Mungu alipumzika siku ya saba, halafu unapata mtu anapumzika siku ya kwanza na anasema ni Mungu anafuata. Huyo ni Mungu mgani, watu wa Mungu? Mungu alipumzika siku ya saba, akaibariki, akaitakasa. Mungu hakubariki siku ya sita, hakubariki siku ya tano, hakubariki siku ya nne, hakubariki siku ya pili, hakubariki siku ya kwanza. Alifanya kazi siku sita, lakini ilipofika siku ya saba yeye mwenyewe akaamua kupumzika, akaibariki, akaitakasa. Watu wa Mungu, elewa.
Maneno haya, laiti tungeelewa maneno haya, sisi wote tungekuwa kikundi moja, sisi wote tungeingia mbinguni. Lakini kwa sababu watu hawafuati neno, wanafuata watu. Utapotea kwa sababu unafuata watu. Biblia imesema Mungu hakupumzika siku ya kwanza mpaka ya sita, alikuwa kwenye kazi. Lakini ilipofika siku ya saba akapumzika, akastarehe, akaibariki, akaitakasa. Watu wa Mungu, nikukumbushe hivi, hakuna mwanadamu ambaye hakuna uwezo wa kubariki siku. Hakuna mwanadamu ambaye hakuna uwezo wa kutakasa siku. Hakuna. Wote ni wenye dhambi. Mwenye dhambi una kitu ya kubariki siku? Wewe utainajisi, huwezi ukaibariki. Ndio maana Mungu akakuwa specific, ikumbuke siku ya Sabato itakase. Siku sitafanya kazi utende mambo yako yote, lakini siku ya saba, it is a Sabbath of your Lord your God, si ya wanadamu. Wewe na mimi ni wanadamu, tunastahili tutii. Maana hajasema ni Sunday, mara Saturday ama Friday. Tumuulize, umesema ni siku ya saba, ukaibariki, ukaitakasa, hiyo siku ni gani? Kabla tujafika hapo, nimuulize kwa nini Mungu kafanya siku ya Sabato? Marko 2:27 anasemaje? Marko 2:27 anasemaje?
Sabato ilifanyika kwa ajili
Inasema hivi, Yesu akawaambia, Sabato ifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba kama wanadamu wangekosa duniani, Sabato ingefanyika, haingewekwa kwa faida gani? Sabato imewekwa kwa faida ya wanadamu. Wanadamu ndio walifanya. Mungu mwenyewe akawatengea siku, akabariki hiyo siku, akaitakasa hiyo siku, kwamba wamkumbuke, wamwabudu yeye. Hiyo ndio sababu, mtu wa Mungu. Alafu wewe na mchungaji tunaleta kasiku ketu, tunasema hii ndio siku yetu tumechagua. Wewe na nani, watu wa Mungu? Nani alikuamurisha uchague wakati tayari umechaguliwa na Mungu? Nani alikuambia uianzishe hiyo siku wakati Mungu tayari amemalizana kuanzisha? Watu wa Mungu, angalia vile tunajikoroa wanadamu. Wanadamu tumevaa viatu vya shetani. Mungu anamwambia Adamu nao usikule matunda haya. Shetani anakuja anamwambia kula, na anakula. Watu wa Mungu, Biblia imesema huyo ambaye anaitwa Yesu Kristo alifanya sabato kwa wanadamu. Kama wewe ni mwanadamu, shukuru Mungu, ingia kwa sabato. Lakini haujaijua bado. Hatujasema Jumamosi, hatujasema Jumapili, hatujasema Ijumaa. Tuko harakati ya kuuliza maandiko yatupatie majibu. Sasa Biblia imesema usiwahi kutafuta siku nyingine ukaingia pale, maana siku hiyo haina baraka, haina utakaso. Mungu wako pumzika. Tafuta siku ya Mungu ambaye yeye mwenyewe alipumzika, yeye mwenyewe alitakasa, yeye mwenyewe alibariki. Watu wa Mungu, nikukumbushe, hata muabudu siku mzima, hata uanguke chini na uende juu na urudi, huwezi ukabadilisha hiyo siku. Hiyo siku itasimama hivyo mpaka kiama. Tuulize Biblia, hiyo siku inaitwa Sabato ni gani? Nisaidie Luka 23 tuanzie 50 mpaka 54. Hii siku inaitwa Sabato ambao watu wanasema kwamba waijui, hiyo ni siku gani? Biblia inasemaje? Ninajua kwamba watu wa Mungu wengi huwa wanasherehekea kifo cha Yesu, lakini ukiwauliza kwa nini wanasherehekea, haelewi. Watu dunia mzima wanakubali kwamba Yesu alikufa, inaitwa Good Friday. Watu wengi Good Friday mwezi wa 4 watakuwa wameweka TV, wameweka ile picha ya Yesu anabeba msalaba. Watu wanaangalia kabisa, wanafurahia, angalia vile Yesu amebeba msalaba, lakini hawaelewi kwa nini akabeba ule msalaba. Alienda akakufa kwa sababu ya dhambi zako na dhambi zangu. Na dhambi ni wakati unavunja amri ya Mungu. Jinsi Adamu na Hawa waliambiwa wasile, wakala, wakavunja amri. Wakati Mungu anakuambia ni siku ya Sabato, ukaenda siku nyingine, umevunja amri. Na wakati umevunja amri, Warumi 6:23 unasema mshahara wa dhambi ni mauti. Watu wa Mungu, sikia maneno haya kwa utaratibu. Yesu amekufa Good Friday. Wakati amekufa Good Friday, tuulize ni nini kilitendeka katika siku hiyo. Luka 23:50 mpaka 54 inasemaje?
Inasema, natazama, akatoka mtu mmoja jina lake Yosefu,
Ehe. Na tazama, akatoka mtu mmoja jina lake Yusufu, ambaye ni mtu wa baraza.
ambaye ni mtu wa baraza, mtu mwema, mwenye haki, wala hakukubaliana shauri na tendo lao.
Huyo ni mtu mwema, huyo alikuwa mtu wake. Huyo Yosefu Arimatea hakukubali tendo lao na shauri lao.
Naye ni mtu wa Arimathea,
Yeye ni mtu wa Arimatea, ametoka katika Uyahudi.
mji mmoja wa Wayahudi, tena anautazamia ufalme wa Mungu.
Joseph anautazamia ufalme wa Mungu.
Mtu huyo alikwenda kwa Pilato,
Mtu huyu alikwenda kwa Pilato, akataka kupewa mwili wa Yesu, akaususha, akausinga sanda ya kitani,
akataka kupewa mwili wa Yesu, akaushusha, akaushinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani,
akaweka katika kaburi lililochongwa mwambani,
ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake.
ambaye hajalazwa mtu bado ndani yake.
Siku ile ilikuwa siku ya maandalio, na Sabato ikaanza kuingia.
Na siku ile na nini? Watu wa Mungu, sikia vile Biblia inasema. Yesu wakati amekufa Good Friday, akasikwa na Joseph Arimatea. Biblia inasema kwamba motenya ucio wale motenya goya iyarĩrĩria nayo sabato nĩ yakire gũkinya. Kwa wale watu ambao tunaongeanga hiyo lugha, nafikiri mumeelewa utamu, eh? Kwamba siku hiyo ya Ijumaa ilikuwa siku ya maandalio, matayarisho kwa iyarĩrĩria, ilikuwa ni matayarisho, na sabato ikaanza kuingia. Alafu wewe na mimi tuseme Jumapili. Unaonaje watu wa Mungu hapo tutakuwa serious kweli? Kama Ijumaa ndio Yesu amekufa, amezikwa Ijumaa, na siku hiyo ilikuwa siku ya matayarisho, sabato ikaanza kuingia, iliingia Jumapili. Watu wa Mungu, uliona mahali ambapo tulikosewa? Tuulize Biblia, Yesu ulikufa Ijumaa saa ngapi na ni kwa nini ukasikwa siku hiyo? Nisaidie kitabu cha Marko 15 33 37 42. Inasemaje maneno hapo? Tujue Yesu alikufa saa ngapi Ijumaa na wakati alizikwa. Hiyo siku ndio iko mbele ya Sabato ama iko nyuma ya Sabato? Biblia inasemaje?
Inasema, na ilipotimia saa 6,
Ehe. Na ilipokuwa saa 9,
palikuwa na
inasemaje?
inasema na saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu,
Ehe. Na saa 9 Yesu akapata sauti yake kwa nguvu, Eloi, Eloi, lama sabakitani, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Eloi, Eloi, lama sabakitani, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi yao waliosimama pale,
37 inasema naye Yesu akatoa sauti kuu akakata roho. Yesu amekufa Ijumaa saa 9. Wakati alikufa Ijumaa saa 9, sikiliza sasa, kati ya Ijumaa na Sabato siku gani iko mbele ya nyingine? 42 inasemaje?
42 inasema, hata ikiisha kuwa jioni,
Ehe. Hata ikiisha kuwa jioni,
kwa sababu ni maandalio.
siku hiyo ya Ijumaa, watu wamekusikia, siku hiyo ya Ijumaa wakati Yesu amezikwa, hata ikiisha kuwa jioni, kwa sababu ni siku ya maandalio, ndiyo siku iliyo kabla ya Sabato. Friday is before the Sabbath. The Sabbath is after Friday. Tuulize Qur'ani. Qur'ani, unajua kwamba Sabato Jumamosi ama ni Jumapili? Inaitwa Qur'ani Suratul Bakara, sura ya pili aya yake 62, 65. Inasema hivi, mtu wa Mungu, kwenye kitabu ambacho kinaitwa kitabu kisichokuwa na shaka, ambacho kiliteremshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kikaja kwa nabii anaitwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kinasema hivi: na kwa yakini mumekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu katika amri ya kuiheshimu Jumamosi, basi tukawaambia kuweni wanyani wadhalilifu. Watu wa Mungu, yenyewe Qur'ani inasema, hiyo si gazeti, ni kitabu inasema kwamba kuna watu ambao waliambiwa, hao ni Waislamu, watukuse Jumamosi, wasifanye kazi Jumamosi, wafanye ibada Jumamosi, wakafunja, wakaasi. Allah akawaambia nyinyi ni nyani. Unajua kwa nini akatumia huu mfano? Tuseme hapa Moro hii ni uwanja mzima, tulete nyani tumweke kwa ule mti. Ukikuja dakika 2 utampata pale, utapata ni ule keep left.
Kwa nini? Nyani kazi yake ni kurandaranda, hawezi akasimama mahali amewekwa. Sasa Mungu anatumia mfano huo kwa mtu ambaye ameambiwa aende kanisani Jumamosi, akaende siku ambayo si Jumamosi, anafananishwa na nini? Na nyani. Ni mfano wa Mwenyezi Mungu anatumia ili ujione. Sasa tuulize Qur'ani, siku hii ya Jumamosi ulikuwa umeambia watu wafanye nini? Inaitwa Qur'ani 7 aya yake ya 163. Inaitwa Suratul Arafu kwa Waarabu, hivyo ndivyo wanajua. Inaitwa Suratul Arafu. Inasema hivi, walikuwa wanaambiwa wafanye nini Jumamosi? Inasema hivi, na waulizeni habari ya mji ambao ulikuwa kando ya bahari, watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi, ambayo waliambiwa wasifanye kazi yoyote katika siku hiyo, wafanye ibada tu. Umesikia ni Qur'ani inasema wanafunzi ambao wanamfuata Yesu Kristo wanaambiwa hivi, watu wa Mungu, wale ambao wamesoma Biblia wamegundua na kujua kwamba watu ambao wanaitwa Waadventista hawapatishi maandiko. Biblia imesema kwamba Sabato Jumamosi. Kama mimi unaona ningekuhubiria hapa kama Sabato si Jumamosi, watu wa Mungu singesimama hapa. Nisimame kwa nini? Kwa nini niwaambie kitu ambaye hakina kwenye maandiko? Sasa Mwenyezi Mungu anasema Sabato Jumamosi. Waislamu wanaambiwa pia Sabato Jumamosi, wameambiwa wafanye ibada peke yake siku hiyo ya Jumamosi. Tuulize Qur'ani, siku ya Ijumaa mumeambiwa mfanye nini? Alafu ituambie kama ni ibada ama nini. Inaitwa Qur'ani 62 aya yake ya 9 na 10, inaitwa Suratul Ijumaa. Suratul Juma inasema hivi, 62 aya yake ya 9 na 10 inasema hivi, enyi mlioamini. Inasema hivi 62 aya yake ya 9 na 10, enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, nendeni upesi mkamutaje Mwenyezi Mungu na acheni biashara. Kufanya hivyo ni bora ikiwa mnajua. Na itakapokwisha sala, tawanyikeni katika ardhi, mtafute fadhili za Mwenyezi Mungu. Kama mnajua mnakumbuka hayo. Siku ya Ijumaa haikatazwi kufanya kazi, kinyume cha wanavyodhani baadhi ya watu. Siku ya Ijumaa wanaambiwa hivyo Waislamu, wakisikia muadhiri kwenye msikiti akisema maneno haya, Allahu Akbar, wanastahili wakimbie msikitini wafanye maombi, wakimaliza warudi kwenye biashara. Lakini ikifika Jumamosi kazi isifanyike, wafanye ibada peke yake. Unaonaga wanafanya? Hawafanyi. Kwa hivyo na wao wamekosa kufanyaje? Kutii. Ndio nikakuambia kwamba Mungu si kijana mdogo, unaweza mfungia tu akaongea ndani ya Wakristo peke yake. Ana uwezo wa kuingia ndani ya Qur'ani na kufundisha watu kwamba siku ni moja, na hiyo siku moja inaitwa siku ya Jumamosi, siku ya saba, Sabato ya Bwana. Tuulize Biblia, siku ya kwanza ni gani? Kitabu cha Mathayo 28 aya yake ya kwanza na ya 5. Siku ya kwanza ya wiki inaitwaje? Biblia inasemaje?
Mathayo 28 aya ya kwanza.
Inasemaje?
Hata Sabato ilipokwisha,
Hata Sabato ilipokwisha,
ikipambazuka siku ya kwanza ya juma,
ikipambazuka siku ya kwanza ya juma.
Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili
Watu wa Mungu sikiliza, wakati Sabato imeisha, leo Sabato ni kuisha inaisha. Ukiona lile jua limezama, Sabato imeisha. Siku ambayo inafuata inaitwa the first day of the week, Jumapili. Wakati siku hiyo ya kwanza imeingia, ni nini watu walikuwa wanafanya? Watu wa Mungu, niwakumbushe kwamba ukitaka ujue mahali ambapo Jumapili ilitoka, uko na simu, enda kwa Google, andika which Pope changed Sabbath to Sunday, itakuletea historia yote. Huyo mtu anaitwa Constantine Mark, yeye ndiyo mwanzilishi wa hiyo siku. Hiyo siku si Mungu alianzisha, ni mwanadamu ambaye anaitwa Mrumi, anaitwa Constantine. Alianza mwaka wa 321 AD, wakati Yesu amefufuka, ameenda mbinguni. Huyo mtu na yeye akaanza imani yake. Ila hatukupata wakati tufundishe unabii. Mungu akitujalia tutagusa sehemu mbili hivi. Sasa Biblia imesema siku ya kwanza ya wiki ambayo Yesu alifufuka ni siku ya Sunday, inaitwa siku ya kwanza ya wiki. Wakati Yesu alifufuka siku ya kwanza ya wiki.
Alikuta watu wakienda wapi? Walienda kanisani kumsherehekea kwamba amefufuka, ama Biblia inasemaje? Kitabu cha Marko 16:12. Wakati Yesu amefufuka siku ya Sunday, alikuta watu wakienda wapi? Watu walikuwa wanaenda kanisani, watu walienda kumsherehekea, ama watu walikuwa kusherehekea nini? Biblia inasemaje?
Inasema baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao,
Ehe. Baada ya hayo, wakati Yesu alifufuka akawatokea watu wawili miongoni mwao akiwa na sura nyingine,
ana sura nyingine, nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba.
nao walikuwa wakishika njia kwenda Megodaine. Walikuwa wanaenda shambani siku ya Jumapili, siku ya kwanza ya wiki. Hiyo ni siku ya kufanya kazi. Watu wa Mungu, wewe na mimi tunastahili tujue, tunastahili tuelewe kwamba Yesu Kristo ako na mipango miema katika maisha yako. Inawezekana mtu wa Mungu, wewe na mimi tumezaliwa kwenye dini na tumeshikilia dini baada ya kushikilia maandiko. Maandiko yanasema kwamba watu siku ya ibada ni siku ya leo Jumamosi. Hiyo ndio iko kwenye Biblia, huwezi ukaipata kwenye gazeti, tena iko kwa Qur'ani. Kwa hivyo wewe na mimi, wale ambao tunataka tumwabudu Mungu jinsi amesema, ingia kwa Biblia. Utafuata wachungaji, manabii, upotee, utaenda jehanamu na wao. Kwa nini? Mungu alipoandika Biblia hakusema manabii peke yake wasome, hakusema wachungaji peke yake wasome, alisema watu wote wasome. Wakati wamesoma watapata kile ambacho anahitaji. Kitabu cha Kutoka 31:15 inasemaje? Kitabu cha Kutoka 31:15 inasemaje? Wanakuwa ya kuja kwa wimbo mbili, alafu baadaye niingie pati tu kumalizia ili tufunge siku ya leo. Biblia inasemaje? Kitabu cha Kutoka 31:15 inasemaje?
Inasema na mafuta ya kutiwa.
Ehe. Kitabu cha Kutoka, msomaji, 31:15 inasemaje?
15 inasema, samahani, kazi itafanywa siku 6,
Ehe. Kazi itafanywa siku sita,
lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa,
lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa.
takatifu kwa Bwana.
Hiyo ni takatifu kwa Bwana.
Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku hiyo,
Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku hiyo, hakika yake atakoragwo.
hakika yake atauawa.
Umemaliza hiyo maandiko. Imesema mtu yeyote atachagua siku yake alete kwa Mungu, Mungu atamuua wakati akija. Shukuru Mungu hujauawa, uko na uhai. Shukuru Mungu mama alikuweka kanisani Jumapili, amekusaidia mpaka umefika umri umefika. Lakini wakati umefika, unastahili kuconsult Biblia, unastahili kuuliza Biblia ikupatie dini ya kweli, ikupatie siku ya ibada ya kweli, ikupatie kuabudu kwa halisi, ili kwamba usije ukakufa ukiwa kanisani, upotee ukiwa kanisani. Wakati Mungu anasema watu dunia mzima tunastahili tumwabudu siku moja, watu wa Mungu, na hiyo siku inaitwa Jumamosi. Leo umekuwa ukifanya kwa kutojua, Mungu anajua hukujua, lakini sasa amekufunulia. Usingoje Mungu ashuke akisimame mbele yako akufundishe. Mungu anatumia wanadamu kama wewe, wenye dhambi kama wewe, ili kwamba upate kuelewa na upate kujua kwamba mambo haya yameandika. Kwa sababu umejua mtu wa Mungu, ni kipi ambacho kitakuzuia? Ni mke wako atakuzuia? Ni mume wako atakuzuia? Ni biashara itakuzuia? Ni nini itakuzuia ukose kumtii Mwenyezi Mungu, upate kufuata na kumwabudu mahali ambapo amekuambia, upate kumwabudu jinsi ambavyo anataka. Inawezekana kwamba wale ambao unaona katika siku hii ya Jumamosi si wakamilifu wote, lakini hiyo haiwezi kukuzuia kukosa kumtii Mungu, maana wokovu ni wewe na mimi. Wewe mtii Mungu, angalia Yesu Kristo mahali amesema ingia, usiangalie binadamu, maana binadamu hawezi akakuokoa. Yule anaongoa ni Yesu. Wakati Yesu amesema Jumamosi, fuata kile amesema, wachana na watu, maana mwanadamu ni kama wewe. Mtafute Yesu, angalia Yesu, wacha kuangalia watu, angalia Yesu Kristo. Kama amesema tufuate hiki, tufuate. Wacha tusikie nyimbo baadaye.